Hiyo kamati kuu imeainisha masuala 10 ambayo hayo tunaamini kwamba ndiyo masuala ya msingi zaidi yanayogusa kiini cha mabadiliko ya kisiasa tunayoyataka. Yako mambo mengi sana tunayataka, lakini haya 10 tunayaona ndiyo roho ya mabadiliko ambayo yanatakiwa. Na tunatoa rai kwa serikali kwamba haya ni lazima yajumuishwe katika miswada ambayo imewasilishwa, na nitayasoma hapa. La kwanza, tunapendekeza Tume Huru ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Hili limekuwa ni pendekezo letu la muda mrefu sana na ni pendekezo la wadau wengine wa demokrasia nchini Tanzania. Lakini katika miswada ambayo imewasilishwa, pendekezo la uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi limetupwa, na badala yake miswada ile ina maintain Tume ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi mkuu peke yake na uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na TAMISEMI. Jambo hili halikubaliki hata kidogo. TAMISEMI inaongozwa na waziri mwenye dhamana. Waziri huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, tena amegombea huko ubunge, ameshinda ama ameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Unategemea vipi kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utakuwa huru na wa haki, ambao kiranja wake ni kada wa Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo hili ni jambo kwa kweli ambalo halihitaji compromise. Wadau wote wa demokrasia ni sharti tuungane kuondokana na mfumo wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unasimamiwa na makada wa Chama cha Mapinduzi. La pili, Tume ya Uchaguzi kuwa na watendaji wake wataosimamia uchaguzi badala ya wakurugenzi wa halmashauri. Hili halijawekwa bayana na imekuwa ni maoni ya wadau kwamba ni wakati muafaka sasa kwa Tume ya Uchaguzi kuwa na watendaji wake wenyewe kuanzia ngazi ya taifa mpaka katika ngazi ya chini, ngazi ya halmashauri. La tatu, viongozi wakuu wote wa tume kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, makamishna na mkurugenzi wa uchaguzi wapatikane kwa kufanyiwa usaili na kamati ya usaili kabla ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hili kuanzia kwenye ripoti ya kikosi kazi na hata sasa kwenye miswada iliyowasilishwa lina mapungufu makubwa. Mfumo unaotaka kupendekeza ni kana kwamba rais anaweza kuteua moja kwa moja mwenyekiti na makamu wake bila kupitia kamati ya uteuzi. Jingine ambalo tunalipendekeza ni kuboresha muundo wa tume ya uchaguzi kulingana na mapendekezo ambayo wadau wamekuwa wakiyatoa na kuhakikisha kwamba tume inakuwa na uhuru kamili na inaweza kusimamia uchaguzi kwa uadilifu, ikiwemo wajumbe wa tume kuwa na security of tenure ya kutosha, yani kuwa na hakika ya kazi zao na kuhakikisha kwamba hawawezi kuhamishwa kazi au kuondolewa kwa utaratibu wa kawaida. Jingine ambalo tunalipendekeza ni kuboresha muundo wa kamati ya uteuzi kwa kuzingatia maoni ya wadau na hasa kuhakikisha kwamba wajumbe wa kamati ya uteuzi hawawi watu wenye nafasi za moja kwa moja walioteuliwa na Mheshimiwa Rais peke yake, bali tunajumuisha pia na ushiriki mpana wa wadau wengine wa demokrasia ikiwemo vyama vya wanasheria kwa maana ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, Chama cha Sheria Zanzibar na wadau wa haki za binadamu, ili kuhakikisha chombo cha uteuzi kitachowateua viongozi wa tume kinakuwa chombo ambacho kinaakisi pia taswira ya uwakilishi wa wadau wa demokrasia nchini Tanzania. Jingine ni kuweka utaratibu mpya wa ruzuku kulingana na mapendekezo ya kikosi kazi. Sisi kwenye uchambuzi wetu tulikuwa na mapendekezo broader kabisa ya kufumua mfumo wa ruzuku Tanzania. Mapendekezo ya kikosi kazi yanapendekeza mfumo wa sasa uendelee kama ulivyo, isipokuwa asilimia 10 ya ruzuku inayotolewa igawanywe kwa vyama vyote vya siasa. Sisi tunakubaliana kama compromise ili pendekezo la kikosi kazi tunaweza kwenda nalo, lakini ukitazama maboresho yanayopendekezwa ya sheria ya vyama vya siasa, jambo hilo Halijaguswa kabisa. Jingine ni kupunguza madaraka ya msajili wa vyama vya siasa ili kuongeza uhuru wa vyama katika kujiendesha. Hili ni jambo ambalo kwa kweli limetushangaza sana, kwa sababu tulidhani kwamba mabadiliko katika sheria ya vyama vya siasa ingempunguzia nguvu msajili na kuviongezea nguvu na uhuru vyama vya siasa katika kujiendesha. Lakini ajabu ya mambo ni kwamba mabadiliko yanayopendekezwa yanamuongezea nguvu zaidi msajili. Mfano, mabadiliko yanayopendekezwa yanaminya ushiriki wa asasi za kiraia za kimataifa na raia wa kigeni kushirikiana na vyama vya siasa katika kuendeleza demokrasia nchini Tanzania. Makatazo kama haya kuendelea kuwepo katika mapendekezo yanayopendekezwa na serikali kwenye miswada ni kufifisha jitihada za kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Jingine la nane, tunapendekeza kuongeza uhuru wa kibajeti wa Tume ya Uchaguzi. Bajeti ya tume itoke kutoka katika mfuko wa hazina kwa maana ya Consolidated Fund na sio kutoka katika bajeti ya serikali. Na la tisa, kuweka masharti kwa vyama vya siasa juu ya kiwango maalum cha ushiriki wa wanawake kwenye vikao vya maamuzi. Hili hata kwenye ripoti ya kikosi kazi ilikuwa na nafuu kubwa. Kikosi kazi kinapendekeza kwamba kwenye vikao vya maamuzi vya vyama vilazimishwe angalau theluthi moja iwe ni uwakilishi wa wanawake, lakini katika mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa jambo hilo halijawekewa msingi wa.